Watu hao zaidi ya 100 walikuwa wamehifadhiwa katika wodi ya kimila ambayo ni vibanda vya kuezekwa kwa udongo na vitanda vya matofali vilivyojengwa kuzunguka kanisa hilo katika kijiji cha Nyamhinza, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Kaskazini Magharibi mwa Mwanza, bila kupokea matibabu wala chakula.
Njoo chukue.
Kwa mujibu wa taarifa, baadhi ya watu hao ambao wamekuwa kwenye eneo hilo kwa kipindi cha mwezi mmoja walitakiwa kujitafutia chakula hadi pale watakapopona. Walipatikana baada ya wananchi kutoa taarifa kwa polisi kuwa baadhi ya watu wanafariki dunia baada ya kutoka hospitalini, akiwemo mwanamke mmoja aliyejiunga na kanisa hilo mara baada ya kujifungua watoto mapacha. Mwishoni mwa wiki iliyopita, polisi waliwarudisha wagonjwa hospitalini kwa matibabu. Sasa wanachunguza iwapo kulikuwepo na vifo na iwapo miili ya waliofariki walizikwa karibu na eneo hilo. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kuwa uchunguzi wa awali haukuonyesha kulikuwa na watu waliozikwa kwenye eneo husika, lakini wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu. Alithibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao, viongozi wa kanisa hilo ambao ni William Masum na mkewe Kabula Lushika, akisema hawakuwa na vibali vya kuendesha ibada na maombi wala kutoa huduma za tiba asili. Kanisa hilo linasemekana kuwa limekuwa likifanya kazi kwa takriban miaka 5. Haya yanajiri wakati Kenya likiomboleza kupoteza watu zaidi ya 284 kutokana na imani za dini potovu zinazoongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie.